Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hilo basi katika Pita Pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo basi ningependa nikujuze tu. Nianzie katika eneo la Matete kule Bungoma. Matete kule Bungoma, kwenye Pita Pita za kwangu kuna caretaker mmoja katika ploti moja hapa alijuta baada ya kuamrishwa kuanza kulipa kodi kama wapangaji wengine kwa kujifanya landlord. Umewekwa pale kama caretaker alafu unajifanya landlord. Naam, sikiza story vile ilivyokuwa. Naam, inasemekana kwamba jamaa huyo alilaumiwa kwa kulazimisha wapangaji fulani walipe kodi ya shilingi 5,000 huku wengine wakilipa kodi ya shilingi 3,000 ilhali nyumba zote zilikuwa zinatoshana. Naam. Aidha, jamaa huyo alilaumiwa kwa kuwaruhusu vidosho wanaodaiwa kuwa wapenzi wake kuishi bila kulipa rent yoyote. Kwa hiyo basi analipisha wengine juu ili walipe mpaka na za vidosho wake. Surely, who does that? Naam. Alafu inafika mahali yasemekana kwamba naam, katika swala hili walipe mpaka rent yake eti asema pale. Na vile vile pia mdosi alipogundua ujanja huo aliamrisha jamaa huyo kuwajibika. Akamwambia hivi: nilikuleta hapa kwangu miaka 5 iliyopita ili unisaidie kama caretaker. Badala ya kushukuru unanigeuka na kujifanya landlord wa nyumba zangu. Kwa hiyo basi jamaa akaongezea, kuanzia mwezi ujao wewe utalipa kodi yako ya shilingi 5,000 kama wapangaji wengine, la sivyo uhame. Jamaa aliagizwa. Kwa hivyo wewe umeenda kwa wenyewe kwani wewe ni mkangara? Unasulu lubusi. Anyway. Unasulu lubusi vipi? Ni mkangara ni yule jamaa ambaye alijifanya yeye ndio bosi wakati bosi hakuwa. Kwa hivyo wewe unajifanya kwamba wewe. Anyway, hivyo ndio watu mwaga unga na kinaharibika. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, naweka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe, right? Naam, nikitoka pale eneo la kule Bungoma nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Lulunga kule Narok. Lulunga kule Narok, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alisutwa vikali na kipusa mmoja kwa kudinda kupanda pikipiki wabebwe pamoja kwa madai kuwa kipusa huyo alichukua nafasi yote. Duru zinasema kwamba polo huyo alikuwa akitembea barabarani, mwanabodaboda mmoja aliposimamisha pikipiki na kumwomba awe mteja wake. Kwa hivyo unajua kuna bodaboda amezoea, wanasema unajua akibeba mteja mmoja ana waste. Kwa hivyo anataka abebe wateja wawili hivi watatu. Kwa hivyo akawa amebeba mmoja, akienda kubeba wa pili, jamaa akamwambia, "Ai, mimi siwezi panda hiyo pikipiki." Akauliza kwa nini? Siwezi toshea. Huoni huyu mwenye amebeba ni amemaliza space yote. Surely who says that to a lady? Anyway, haya, nakwambia alisutwa vikali kwa kukejeli demu huyo ati mnene sana. Nimejaza pikipiki, amejaza pikipiki sasa haizi bebwa. Surely. Anyway, ilifanyika wapi? Eneo la Narok. Nikiwa Narok basi nikatoka kule nikavuka mpaka Malindi. Malindi mjini, kuna jombi mmoja wa hapa alieleza mkewe alivyokuwa akichepuka baada ya mipango yake ya kando kumkosea amani. Alifunga simu na kukwama katika chumba cha kulala huku akionekana mgonjwa. Mkewe aliingiwa na wasiwasi na akataka kujua kilichokuwa kikisumbua. Jamaa alifunguka kuwa kuna wanawake waliokuwa wakimwandama na kummezea mate na hakutaka mambo yao. Mkewe alipomsukuma jamaa alikiri kwamba aliwahi kutoka nao. Naam. Kwa hivyo unasema ananisumbua sumbua, ananitaka. Kwani mbona hawataki, hawasumbui jirani? Mbona hawasumbui yule mtu mwingine? Ni wewe tu. Jamaa kaangalia kwamba anaambia mke wake, oh, kuna stress, ni watu wananifuata. Hey, ndio anataka mke afikirie ako na mtu mhandi, watu wote wanamtaka. Wapi? Mke alipomsukuma zaidi akagundua kumbe ni yeye ndiye alianzisha maneno. Kwa hivyo wewe jiingize kwa mambo ya mipango ya kando, itakuramba, kitakuramba wewe. Haya, utakufa vibaya wewe. Acha mchezo, tosheka na huyo mmoja, itakufaa zaidi. Kwa hivyo basi ilifanyika wapi? Malindi mjini. Naam, what happened later? Your guess is as right as mine. Kwa hivyo acha niachie pale. Nikiwa tu bado kule pwani, nikafika eneo la Bombolulu kule Mombasa. Bombolulu Mombasa, kuna kalameni mmoja wa hapa alitamani ardhi pasuke imeze aepuke aibu baada ya mkewe kutangazia mademu mtaani kwamba hajiwezi chumbani. Hey, Na jamaa huyo alifahamu udaku ambao mkewe alikuwa akieneza kutoka kwa mme wa rafiki ya mkewe. Rafiki wa demu huyo hakufurahishwa na tabia ya mwenzake kumwambia kumwamini kalameni, na akamweleza mme wake ili akampashe jamaa. Yaani unafikaje mahali unatoboa siri za chumbani mwako? Unaenda unaambia hata mme wangu ni bure, ni ovyo, hawezi kitu chumbani, hawezi. Unaenda kusema hivyo. Unajua hakuna kitu inauma mwanaume kama hiyo. Hata wengine mwingine anaweza jitia kitanzi kwa sababu ya hiyo. Mwingine anaweza, yani anaona hana umuhimu wowote kabisa. Sasa mama wewe na heshima zako zote unaenda unatangaza kuhusu mambo ya chumba chako. Hivyo ndio watu haribu ndoa zao. Haya. Hivyo ndio watu haribu ndoa zao. Niruhusu nimalizie katika eneo la wapi? Na unapozidi pale kwa pamoja hakikisha kwamba umesubscribe. Haya, nimalizie eneo la wapi? Nimalizie eneo la Kano kule Kisumu. Nikasema acha ya pwani acha nao. Nikafika Kisumu Kano, ambapo polo mmoja wa hapa alipuuzwa na jamaa zake kwa kufika nyumbani kutoka mjini akiwa na mke wa pili. Yaani umeenda umekaa kule uko na mke, alafu umeenda umekaa mjini, alafu ndio unarudi kwa Kisumu bwana, anarudi kule ameshikana mkono na mpenzi wake. Nini huyu ni mke wangu wa pili. Alifikiria kwamba jamaa zake watasherehekea wafurahi, lakini jamaa ile sura walimpatia, hata kiwa unafikiria tu anakuambia rudi kulikotoka, rudi kulikotoka. Nafikiria watu tukifika mahali tukue hadi hivyo kwa watu wetu wa familia, hawatafanya ujinga, itabidi wa style up, au sio? Jamaa alikuja akiwa na mke wa pili, anafikiria watamsherehekea, akamwambia macho tu, wakimwangalia macho tu namwambia rudi. Akiwa ndio utafanya. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kuambia kwamba popote pale ulipo, naomba hivi kwamba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell kwa hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa make sure umesubscribe pale, Mungu akutende wema. Kwenye pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe, Bye bye.